Kitu wao wanafanyanga every time. So Eric Omondi akafika, akauliza, "Where's the boy?" kwa Kijaluo. Wakaniita. Eric Omondi akaniambia, "Before you talk, nisaidie simu yako. Toa password." Nikatoa password, kila kitu nikampatia. But that time ya 4 hours ya kungoja Eric Omondi wow, it is another wonderful moment that we are here again on Shims Media, and today is a very different day, having a different agenda. And guys, we will be having a talk show every day here on Shims Media. I humbly hope that you are going to support my talk show, which will be talking a lot of things. So today there is a small narration that I want to talk about, and this thing I just feel like I should speak it out so that I should be a free man. So somehow you might be wondering why I'm like sweating. You know, I'm in Mombasa, and the environment here in Mombasa is quite different. Okay, guys, people have been asking me, Shims Media, we have been seeing you with great people and yet they are not giving any impact in your life. We have seen you with Eric Omondi, we've seen you with the family of the late Dida, we have seen you with Oga Obinna. Name them, big people, big influencers, others, yeah, others bigger than what people can imagine that Shims Media is associating himself with. But what I came to learn, sometimes you must be used like a ladder for maybe other people to be seen, or maybe for other people to meet their destination. Most of them, they must pass through you. And like my fallout has really impacted negatively in my life with these people. Speaking of, let's start with Eric Omondi. Eric Omondi was a very, very close friend to me, and most of the time we could speak, organize things, like ningempangia watu wenye anaweza saidia. I could call him nimwambie, "Hey, Erico, umeona dem fulani, huyu dem anahitaji msaada." And Erico could respond positively on my post, could respond positively on my call, and nothing ingeweza kutokea. This is a day when I sensed there was fallout coming. Ilikuwa inatokea sasa, fallout between me and Bwana Eric Omondi. There's this day, I know many of you remember those days wakati ndugu yake alikuwa amekufa, the late Fred Omondi. So kulikuwa na a lot of things ambazo zilikuwa zinafanyika. So I traveled from Vihiga because the brother akikufa, I was in Mombasa, but I had to go home to Vihiga so that I can bring the coverage ya matanga ya Fred kwa YouTube channel, because most of my followers walikuwa na request nilete hiyo matanga live kwa Shims Media. So I traveled to Vihiga where I was situated, and at Vihiga nikakaa pale with another friend, akaniambia, "Hey Shims, uende bana ufanye coverage, uende utulete village tour kwa kina Fred Omondi." Nikasema, "But this is a good idea, acha nitoke niende kwa kina Fred Omondi nilete hiyo kitu inaitwa village tour, ni record that video." So I went. The moment nilishuka kwa pikipiki kwa gate ya kina Eric Omondi, nikasense kuna danger, because nilikuwa nishaanza kupost, like when you're traveling, zile virals, the small videos, small photos, unasema, "Hey guys, wait for a full clip, inakuja, iko underway." So I used to nilikuwa na post nikienda. So before ni reach kule kwa kina Eric Omondi, I think information ilikuwa ishafika huko that Shims Media anakuja and is coming to expose the outlook of boma yetu. The best thing, we need to stop him with immediate effect. This is what happened. The moment nilishuka kwa boda boda, I saw the gesture ya wale watu walikuwa kwa boma wenye walikuwa wameachiwa security. They started rearranging themselves, ready to receive me and maybe take my production tools. What I did after sensing that, na pia kuna mtu kwa boma akanisignal, akaniambia usiingie. He signaled me, akaniambia pita, pita na pikipiki, pita. So I had to pita. So nilipita na motorbike nikaenda paka mbele, kuna kanisa, then kuna junction hapo mbele ya hiyo route 2 ya kina Eric Omondi. Hii inarudi juu na hii inaenda kwa okay, hapa ni mahali penye walikuwa wamenunua shamba, so hii ilikuwa inaenda kwao chini. Nikashukia hapo, huyo boda akaniambia by the way, hata nimesikia watu wamevurugwa kidogo hapa kwa matanga ya kina Eric Omondi. So nikamwambia okay, nitajipanga. So nikatoka nikaanza kufanya village tour. In the process ya kufanya village tour, wale security guard walitoka all the way kwa boma wakakuja. Okay, mtashangaa why na fufua hii story. Ni story ya kitambo, yes, katai, but I'm just bringing about my fallout with Eric Omondi. Wakakuja wakasema like, hey, mbona umekuja and unatembelea mbali hivyo and what are you recording? Nikamwambia what I'm recording is none of your business. Wakaniambia no, we tuko na nini, tumepewa command that no one should record anything, because I believe previously kuna friend of mine alikuwa amerecord a certain video concerning hiyo boma na akakuwa amepost, na Eric Omondi akakuwa ameona video akazua sana, akasema why did you allow this person to come and interview people kwetu, wanaonyesha the bad image ya boma yetu. So kidogo kidogo wakajaa wakanishika. So mimi kushikwa nikauliza like, guys, kuna ubaya gani when a blogger pays a visit kwa boma ya blogger kurecord? Eric Omondi ana record everywhere. Eric Omondi ana record anything, and what I'm doing, that is what he has been doing. So these guys wakakuwa like, wako we kijana. So they started speaking in Kijaluo, and luckily I had the ability of getting some of what they were saying. So like, hey kijana, mbona like una record without permission ya Eric? Eric amekupatia, does Eric know you? Nikamwambia yeah, mi Eric Omondi ananijua personally, and in fact mpigieni simu mwambie Shims Media ndio ako hapa, yeye ndio ana record. They called Eric Omondi, wakamwambia Erico, kuna jamaa hapa anajiita Shims Media, yeye ndio ana record. Erico akasema mu held up na asiendelee kurecord. Kwanza mchukueni mweke mahali, I'm coming. Eric Omondi alikuwa Kisumu. So I had to wait for around 4 hours and it was getting late. Eric Omondi akuje ndio nikuwe released, either niendelee kurecord or I go back to Vihiga. So at that point sasa ikakuwa like, naona ni kama sitafanya anything because it's already late na that time sikuwa nimeimprove simu. I think I was using this one, Samsung A14, to record. Sijui kama, I don't think, yeah, I had a camera, but not the improved one, Nikon D something. So nikangoja Eric Omondi afike. The moment Eric Omondi alifika, akakuwa like, where's that boy? Because those people had surrounded me, wanaongea Kijaluo, wanaongea venye they can destroy my things, and I was like, you can destroy my things angoa. So ikakuwa pia mimi nikuwe like, mimi ni mkali kidogo, cause naulizaje, okay, these people have been, wamekuwa watu wa social media, wamekuwa watu wakifanya kazi ya social media, na social media ukiangalia majorly part of what they have been doing, what I'm doing ni kitu wao wanafanyanga every time. So Eric Omondi akafika akauliza where's the boy kwa Kijaluo, wakaniita. Eric Omondi akaniambia before you talk, nisaidie simu yako, toa password. Nikatoa password, kila kitu nikampatia. But that time ya 4 hours ya kungoja Eric Omondi, in my brain nilikuwa nishajua kitu yenye Eric Omondi anakuja Kutoa kwa simu yangu, because previously kulikuwa na video yenye ilikuwa na trend ya boma yao, so alikuwa amejua pia mimi nimekuja kurecord kwa boma yao kuexpose more, which that was not my intention. So nikakuwa nimetoa memory card kwa simu, nikaweka kwa mfuko hapa. So the moment nampatia hii simu haikuwa na memory card, my videos were safe, but the videos yenye nilikuwa kuna tenda nilikuwa nimechukua ya kushoot matanga ya Busia previous week, ikakuwa like hizo videos bado ziko kwa simu. Eric Omondi akakuja akasema, "Hey, who are you na nini?" Nikamwambia, "Eric, kwani unijui? Mimi ndo niliconnectia ule demu anaitwa Lydia Isabwa, yule demu mwenye ulipeleka India kwenda kunini kukata mguu, wakamwekea mguu ingine artificial." Akasema, "Oh." Akaita manager yake. Kwa hiyo process ya kuita manager yake, akakuja akamwambia, "You remember Clinton, the boy mwenye aliconnect na Lydia? Oh, this is the boy." So hata I was thinking that tunakuja kuharass mtu hatujui, kumbe ni huyu. Okay, but Clinton, tupatie simu yako kwanza. Manager wake akachukua, akasema like kuna kitu anaangalia ndani, he is going to turn the phone to you. Nikamwambia, "It's okay, I don't have a problem with that." So wakafuta video zangu zote, wakafuta picha zangu zote, wakadeformat memory ya simu yangu, mpaka zile photos nilikuwa nimesave kwa Google zote zikafutwa. And the moment wanarudishia simu, I was so anxious because niliona like Eric Omondi amenitambua, so the people pale pia wakashangaa like kumbe ni marafiki. So like sikujua immediately that they have left a damage in my phone. So akaniuliza like right now we don't allow, akaniambia like, "Right now we don't allow people to record here. What you're doing, I think you should just go, ukuje siku ya burial. Hiyo ndio siku tuna allow watu ama bloggers kurecord." Nikamwambia, "There's no problem." Though saizi ni late, I was thinking like nilale hapa nje na hawa ndio kesho niamkie kule Vihiga. Akasema, "No, no, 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 I'll give you transport." Wallahi bilahi, even hiyo message inaenda kuituma hapa. Eric Omondi akanitumia 2000 Kenya shillings. Akaniambia, "Hii 2000 Kenya shillings ni kwa hiyo muda nimekuwestia, itumie kama fare. I think inatosha Uber, na huko ni rural, Uber utapata hapi." Ikabidi tu like hiyo do nichukue mahali a room nilale, niamke Vihiga, nijipange, ndio nitakuja siku ya burial. So akakuwa amenitumia hiyo do. Hiyo ilikuwa signal number one ya fallout between me and Eric Omondi. In that process ya matanga kwa kina Eric Omondi, they had promised me watanipatia exclusive interview na Eric Omondi. The manager akaniambia, "Clinton, what you have done for us, like will connect na Lydia. In fact, after connecting them na Lydia, they benefited. Eric Omondi alipewa 100,000, 100,000 ya mafuta ya gari, but mimi Clinton Destiny Connector sikupewa hata shilingi moja." So from there manager akaniambia, "Hey, but Clinton, we will connect, we will organize an exclusive interview ufanye na Eric Omondi. Unajua utapata views mingi and pia utapata a lot of subscribers." Nikasema, "Wow, that's so good, that's so good, wacha ikuwe hivyo." So nikangoja exclusive, nikakuwa nauliza nauliza before the burial, wakakuwa nanihepa tu hivyo. Nikasema it's okay, maybe atanipatia exclusive after the burial. In that process nikapata urafiki, yani not urafiki wa kimapenzi, urafiki tu. Nikauliza who's this lady? Kumbe this lady alikuwa bibi ya Fred Omondi, anaitwa Mama Kaila. Nikaunda urafiki na yeye because nilikuwa nimejua attention ya Wakenya saizi imeenda kwa bibi mama wa Fred Omondi, wanataka kusikia kitu anasema. So mimi kama Shims Media lazima nikuwe mjanja, nikae karibu na yeye in case of anything, microphone iko kwa mdomo, kitu yote akikohoa, microphone iko kwa mdomo. So I was like, "Hey, habari yako, umekula nini leo?"
Akisharopokwa kidogo na edit pa narusha kwa mtandao na inakula views because that is, hiyo ndio the box yenye Kenyans walikuwa wanataka kusikia. So nikasema like, okay, this lady amenipatia more views kushinda labda hiyo exclusive yenye ningepata na Eric. So si nimweke tu karibu ndio nione kama naweza msaidia. So nikamweka karibu time yote ya matanga mpaka after burial. Nikamwambia okay, najua maybe uko so exhausted after kuzika bwanako, so ungependa nikupeleke wapi? Like ningependa kupeleka tour uende ufreeze, like upumzishe akili yako. And she was like, aki nikipata tu time ya kwenda kwa museum yoyote I can be happy, niende tu nione vitu tu at least kama nyoka. And in my mind kitu yenye ilinikujia haraka ni museum ya Kitale, Kitale Museum, because that place is the best. Museum ya Kitale, by the way, sijalipwa kuisifu, but museum ya Kitale ni poa, iko na the best snakes, iko na our tortoise, iko na a lot of things naturally. Nikasema okay, acha nimpeleke Kitale because hata Kitale Airbnbs sio that much expensive. Nikamwambia kesho asubuhi, si amezika Fred Omondi, nikamwambia if utapata time after 3 days, asubuhi ya fourth day amkia Chavakali, we take an Uber twende Kitale. So hiyo fourth day huyu msichana akamkia Chavakali, tukachukua Uber pale. Kwa hiyo process tukapanda Uber 5 hours to Kitale. Tukafika Kitale, nikamtafutia room yake ya BNB, nikatafuta yangu, then ikakuwa like we were to spend 3 days in Kitale. And I just wanted her to enjoy. Na kila process I was recording. Ukiingia hapa chini kwa hizi videos zangu utaona. So tukaenjoy vitu kama hizo, tukatoka pale, nikamwambia twende Eldoret. Nasikianga Eldoret pia ni kuzuri. Twende Eldoret after 3 days in Kitale, tukaenda Eldoret. Eldoret tukapiga photos in best restaurants. Kumbe the moment tu msichana anaweka hizi videos kwa status yake ama pictures akienjoy akiwa na Shims Media, Eric Omondi akaona. Beef ikaingia. Na hii beef inaingia kwa mlango ya nyuma. Na mimi sijui, me I just think like relationship yangu na Eric Omondi bado iko intact. Relationship yangu na manager wa Eric Omondi bado iko intact. Nikapigiwa simu. Sijui kama naweza onyesha mtu alinipigia. Mtu alinipigia simu. Eric. Mtu alinipigia simu alikuwa manager wa Eric Omondi. Eric Omondi manager alinipigia, namba yake inaisha na 07. Una 0 0 0 0 0 alafu 7. Hiyo ndio namba yake. For those people wenye wanaamini I'm not lying. Namba yake iko na 1000 alafu 7. Yeah, 1000 alafu 7 mwisho. Prrr. Shims, bro, meddle around with your business. Business yenye haikuhusu wachana nayo. Nikamuuliza, bro, which business are you talking of? That lady you are with, hiyo lady wacha kumwekaeka kwa media. And I was like, yo, I'm using my money. Natumia do yangu, unanikatazaje? Wakati mulini promise interview na Eric Omondi, then hata hutaki kushika simu yangu, then abruptly you are calling me because mnataka kuanza kuwekwa kwa hewa. Nikakata simu ya huyo manager wa Eric Omondi. Kidogo nikatumiwa message kwa WhatsApp, na mtu alinitumia message kwa WhatsApp ni Eric Omondi. Namba yake inaisha na 111. For those people mkitaka kujua sidanganyi, namba yake inaisha na 111. Inaanza na 0726 alafu inaisha na 111. Rrrr, pa. Bro, that is not how men are. And I was like, bro, how? Men wako aje? Hebu nielimishe nijue pia mimi. Achana na huyo msichana.
Mi nikasema tu like no, I'm just najaribu tu kumpatia life poa yenye nyinyi kama familia mmeshindwa. In fact hata bibi ya Fred Omondi nikimwangalia bado ni kasichana kadogo kazuri karembo, and I was like mbona katreatiwe hivyo? Fred Omondi asipo.